Kuna siku moja nitembea padre moja anaumwa kabisa, anaumwa, anacheza cheza kama kuku mvua amepiga. Sasa nimeambia, amesema baba kutubio, kutubio. Nimeenda nimefanya kutubio, nimehudumia sakramenti ya kutubio, nimeambia baba wako mgonjwa. Hapana, hapana. Sema hapana, kwa nini? Sasa wakati baba anafanya sakramenti ya pako mgonjwa, mpako wa wagonjwa, hajaandika maneno vibaya kama baada ya hii mtu atakufa. Sikiliza vizuri. E Mkombozi wetu, twakuomba ponya maradhi ya mgonjwa huyu kwa neema ya Roho Mtakatifu. Ponya na majeraha yake na muondolee dhambi zake. Uyatoe toka kwake mateso yote ya mwili na ya roho. Umrudishie kwa huruma yako afya kamili kwa ndani na nje, ili baada ya kuponywa kwa kazi ya huruma yako arudie kazi zake za zamani. Sasa amesema tuchinje kama kuku, tunachinja kuku au nguruwe. Amesema hivyo. Kwa nini tunaogopa sakramenti? Tuna padre moja, kabla yeye kama anataka kuenda kusafiri nje ya nchi, anakutana na padre. Padre, nahitaji sakramenti ya nini? Mpako wa wagonjwa. Baba anapokea, anasema wakati ameingia ndege, wakati amemaliza sala yake analala. Nyingine anafungua macho kama anataka kufanya kitu. Anafungua macho, yeye analala salama bila matatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna watu hapa wana wagonjwa, wanakaa kimya mpaka wagonjwa watapona au ataenda mbinguni bila kuambia baba tuna mgonjwa hapa. Sasa tumesoma hapa, hamna hajaandika wakati baba anakuja, baada ya kila kitu, Mungu atachinja huyu mtu au atafanya nini? Hapana, hajaandika hapa. Ya zamani amebadilisha jina. Ya zamani sio mpako wa wagonjwa, ilikuwa jina ingine, lakini ninajua jina hii kwa Kiingereza. Ha? Unaweza kunisaidia wewe? Ha? Okay. Extreme unction. Extreme unction. Ha? Ndio. Ha? Sema.
Hilo neno la pili sijalielewa.
Uh-huh. Unaumwa huyu neno ya pili. Hamna shida. Unaona nimepata mwenzangu. Sawa. Extreme. Extreme ni mwisho, no? Aha. Unction, sisi mimi na yeye tunaumwa hivi. Sasa mwishoni anasema ni sakramenti ya mwishoni. Kama umeangalia sakramenti ya mwisho, kama wakati amefanya kwa heri, si ndio? Tunaambia tumsifu Yesu Kristo. Siku moja nimeenda, amenimuita kwa sakramenti ya wagonjwa. Wakati nimefika, ndugu moja ya huyu anaumwa ameanza kulia. Sema huyu analia kwa nini? Hailie. Wakati nimefika ameanza kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye kitu tumesoma hapa, nitarudia tena.
Urudishe kwa huruma yako afya kamili kwa ndani na ndani ni nini? Kiroho. Nje ni mwilini. Hii maneno ni vibaya. Nje na huyu amepata ubatizo, pia mpako wagonjwa. Kama anapenda Mungu amechukua, kwa sababu siku yake ya mwisho imefika. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna monk moja. Monk ni nini? Naona monk. Subiri. Sio padre, wakati wanakuwa padre, wakati wanakuwa tu hivyo hivyo. Sio sister, sio padre, ni wanaume. Ni monk. Non ni wanamke, monk ni wanaume. Anaitwa nani? Sio my brother, monk. Nimesahau Kiswahili monk. Assist. Sawa, tunaendelea. Mtu mmoja alisafiri. Sasa huyu monk alisafiri, alichukua begi yake kidogo tu. Wakati amefika jumuiya moja, sasa huyu ameuliza, kwa nini umekuja tu na nini begi ndogo kama hivyo? Sasa huyu monk ameuliza, ameambia, sasa kama unataka kusafiri unachukua kila kitu wako, begi zote, hata yumo unachukua unasafiri? Amesema hapana. Sasa huyu monk anataka kufundisha huyu, sisi ni kwenye safari. Tuna safari hapa duniani, kwa sababu kama unaenda mahali nchini, jimboni, una safari na kitu kidogo tu, kufanya urahisi ya kufanya safari. Sasa maisha yetu, sakramenti tunapopokea ni kama inafanya urahisi ya safari yetu kwenda mbinguni, kwa sababu tupo kwenye safari hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Tubuni, mimi na wewe. Kama una mtu anaumwa, kama hataki pade aje, ambia pade sali kwa ajili ya huyu mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuba, upatanisho na utakatifu wa moyo ni sharti la kuhalilisha tumaini letu mwishoni wa msimu huu. Kwa hiyo tujiondoe kwa kila kitu kinachotuzuia kumpokea Kristo msimu huu. Kwa kuzingatia hili, kanisa linatuhimiza kuchukua fursa ya sakramenti ya upatanisho kujiandaa kupokea Bwana na mfalme wetu.